What about the pregnancy?
What about it?
Mtoto wako ama?
Oh, not pregnant.
Why?
I'm not.
You are not or you aren't right now?
I'm not. Currently, I'm not.
It looks like maybe you terminated ama let me not judge. What happened? What really happened?
I just miscarried.
How? How did you miscarry?
Okay, it happened that with all the drama, I don't know, maybe my employer checked your videos because my students were all over me.
Sitaki kuongea sana kuhusu hiyo harusi.
Unasikia vibaya sana.
Sitaki kuongea sana kuhusu hiyo harusi.
Ukipata Ngare unaweza mfanyia nini?
Naweza mgonga vibaya sana. Naweza mgonga. Siwezi, unaona ile kijiti tuliweka hapo?
Eh,
Siwezi msamehea.
Hello everyone, thank you so much again for tuning in into True K TV. Karibuni tena sana, this being your number one show in reality. So guys, Shosha amefika. Masi amesema ameenda choo, hata ndio huyo amekuja. Masi, watu umeenda kama mwaka mzima. Tumengoja urudi, tumengoja tukasema tutatupata katikati. Anyway guys, Shosha amefika and we thank God. Shosh, tumekumiss.
Ya, na mimi nimekuja.
Tumekumiss, ulienda wapi?
Mimi unajua nilitoka kwa dada yangu. Si uliniacha nikiwa kwa dada yangu. Sasa nikarudi nyumba. Mzee wacha alete shida. Mimi nikarudi wapi? Juu ya mbuzi zangu nikaona zitafanya nini? Zitakufa. Lakini tuko naye tu hapo hivyo. Kila
Shosh, najua uko na mingi ya kuniambia.
ya, sana.
Iko na story mingi?
Sana. Ukiona nimetoka huko Mathira nimekuja. Niko na mambo.
Sasa unapatikana je Nairobi hivi na Masi ameniambia urudi ushago, hamuelewani na mzee. Unapatikana je tena Nairobi?
Ulileta maneno mpaka ya guka wewe na wewe Masi.
Ah, sure,
Ulileta baba ya guka. Tunakaa hivyo tu nyumbani.
Mnakaa tu?
Tunakaa, si unajua mzee naye ni mtu wa vita na vituko.
Aliacha kukasirika?
Siku hizi akasirikangi. Ako tu hivyo hivyo.
Alafu kwa harusi kulienda aje?
Kwa harusi? We, wacha gari apotee. Wakiwa na sare. Tunawaonanga hata simu yenyewe wanashukuaga.
Hiyo nguo yako ulishona ya harusi ilienda wapi?
Wa nini?
Nguo yako ya harusi.
Iko tu, iko tu.
Ushaivaa?
Nitaivaa tu. Nitaivaa tu.
Hujaivaa?
Nitaivaa tu siku moja.
Unangojea harusi ingine ama?
Na itafanywa. Lazima mjukuu wangu atafanya harusi.
Masi uko into that?
Maybe some years later, but saizi I'm
Lazima. Lakini sina gari.
Umeuchukia Ngare kabisa.
Gari si unaona walitoroka wakiwa na sare. Unaweza jua wako wapi? Wewe mnaongeaga na gari?
Ah,
Hatu waonangi.
Sasa Shosh, Masi ameniambia ati mimba yake ilitoka.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Uko sure?
Niko sure, niko sure.
Ai, hapo penye najibu ni kama
Niko sure juu unajua alikuwa amezoea. Unajua huko kwa gari. Si nilikwambia kwa gari kuna pesa, kuna nini? Sasa wakati walitoroka, mjukuu wangu akabaki aje hivyo. Si ni kwenda kuchota maji, si ni kunywa vitu mzito mzito. Sasa ikaenda kukakuwa hivyo.
Nifungie hapo mlango kidogo, kuna makelele inatoka nje. Sasa harusi mkamua.
Kukakuwa hivyo. Sasa harusi tungefanya nini hata kama ni wewe angefanya harusi na nani?
Mlikuwa mmenunua michele.
Tulikuwa tumenunua hizo vitu lakini wacha tusiongee sana juu vyenye nasikia, sitaki kuongea sana kuhusu hiyo harusi.
Unasikia vibaya sana.
Sitaki kuongea sana kuhusu hiyo harusi.
Ukipata Ngare unaweza mfanyia nini?
Naweza mgonga vibaya sana. Naweza mgonga. Siwezi, unaona ile kijiti tuliweka hapo?
eh,
Siwezi msamehea. Vyenye amefanya, si unaona hata mtu alikuwa hivi.
Labda Ngare alikuja kuamini Masi ni mtoto wake akaamua aende.
Aliamua aje na hawakufanya ile kitu mlisema ati ni kung'olewa ni kusha.
Ni DNA.
Hiyo. Hawakufanya hiyo kitu. Alijua aje na nilikwambia si mtoto wake juu huyu Sare nilisema hajai kuja nyumbani na huyu gari akaniambia ni bwana ya nani? Ni bwana yake. Saa yenye alisikia huyu anaolewa ndio anakuja hivyo. So hatuwezi amini hiyo maneno.
Hata bado venye Sali alisema ako na birthmark, aliiona aje hiyo birthmark?
Anakuwa na hiyo.
Kuna watu wengi wako na birthmark huko.
Kwani alitoa nguo ukiwa hapo?
Ndangĩhota kũruta nguo ndĩ hau.
Oh, sasa hiyo Sali ni mtu wa uongo.
Ana.
Hatuwezi jua kama iko. Kila mtu ako na birthmark. Sasa kama mimi niko na birthmark, kama na ndio tunasema hao watu labda wako
Siulize Masi anajua. Siulize Masi.
Wako kimoja.
wako kimoja, juu waliona hii maneno itajulikana sana. Kama ana kidole inajulikana ana kidole, si ni ukweli?
Mm.
Hao watu wakafanya nini? Wakatoroka. Hata simu umpigie saa hii haezi ishika.
Mlipata simu ingine? Eh?
Nilipata, niko na ingine.
Kwa sasa kwa mbona ulivunja ile ingine?
Sasa unaona, je, yako huku?
Aje hayuko.
Wacha nikwambie mane, je, si mtu mzuri? Anataka kuingia kwa simu ya mimi. Nilifuja na nikaitupa.
Eh.
Sasa si hata hii unaona vyenye ni mzuri.
Eh. Ndio umeangusha angusha.
Hapana, iko mzuri tu. Unaona hata kala yake sasa hii kala ni mzuri.
Ni kana smart. Eh, lakini mbona ulikanyaga hivyo kumaanisha kulikuwa na kitu.
Anataka kusoma message zangu za nini?
Na siku na
Anataka kuingia kwa simu yangu aone nini? Nilifuja.
eh.
Ako huku.
Hayuko. Hayuko.
Nilifuja. Atilete simu tusijui tuifanye ni nikaikanyanga.
Hata sasa akikuja kusanitize utavunja.
Kwani nitakuja na simu nikijua ako?
Eh.
Hapana.
Si unaweza leta vitu sanitize.
Hapana, hapana.
Eh.
Hapana.
Kwani kuna mambo mbaya hapo shosh?
Hakuna mambo baya, lakini kwa nini uingie kwa simu yangu?
Si simu yako ni simu yako shosh.
Kama
Simu yangu si hata unaniambiaga niweke ile tunamba ile uliniambia namba 4 5.
Eh. Eh, pia.
Hiyo tu ndio iko.
Mm.
Hiyo sasa nikitaka ikiisha moto nafungua na hiyo.
mm.
Hiyo hakuna mtu anaijua isipokuwa mjukuu wangu.
Mm. Eh. So kuna kitu mnashare ndo maana uko side ya mjukuu.
Hapana, unajua si niko saidia. Unajua huyu mtoto alitupwa. Mama yake we unajua hujui. Uliza je, huyo alikaa Sali alikaa miaka 6 ulimuona? Nikakupeleka high school. Lakini sasa akakuja nyumbani, hata hakukuja straight nyumbani. Hakukuja.
Mhm.
Sasa si lazima nipende huyu kama mtoto wangu, hata naonaga kama ni mtoto wangu. Huyu mjukuu ndio napenda. Mali yangu ni huyu.
Kuna siri zako uko nazo ndo maana unampenda.
Hakuna si. Sasa mimi niko na siri.
Alikuwa anajua uko na Kariuki kutoka kitambo, si ndio?
Kaoni
Ah, shosh.
Kariuki si mimi ni customer wake. Sina waleteaga nyama na supu.
Si ndio na mifupa eh.
Eh, nyinyi mnajua kunicheza hapa hivi yani.
Hapana, hapana. Kariuki ni vile wewe hukuwa ungemuona.
Nilimuona.
Ulimuona ule kaburaki buraki. Ule kaburaki.
Nilimuona kwa video. Eh.
Huyo sasa ndio. So ananitaka maito.
Mm.
Gera kanyama. Sasa mimi naendea kanyama. Sina waletea.
Na si shosh nilikwambia anaitwa TDH, umuitage hivyo.
We siwezi kumbuka hiyo, ni gumu.
Eh.
Sasa anaendelea aje Kariuki?
Kariuki ana si mubaya, ako tu kwa busheri yake.
Ya, bado anaendelea na butchery na bado unaendeanga nyama.
Anaendelea tu na busheri. Si waka, unajua mzee sasa ni kama ameweka watu wa kuniangalia nikienda hapo. Kariuki mpaka sasa tuachane na hiyo maneno.
Yeah.
Siku ingine.
Uko sure hakuna kitu inaendelea?
Hakuna.
Ilisimama kila kitu.
Hakuna.
Eh.
Lakini kanyama unajua na kasupu siwezi kosa kufanya nini? Kuendea.
Na hujamiss Muthoni?
Wachana na yeye. Sasa kama anishukulii simu, nitafanya aje?
Mm. Na hujaenda ile process ya kumtafuta maybe juu ni msichana wako.
Sasa mtu anaenda Dubai anakaa miaka 6, nitaendelea kumtafuta?
Si hapo unajua ako Dubai, hapo ulikuwa unajua ako Dubai na sai.
Nilikuwa najua, lakini yule msichana unajua ni wangu, lakini ni mubaya. Sasa labda wako na huyu gari. Mimi hata simtafuti.
Mhm.
Si ni mtu mkubwa, simtafuti. Akitaka kukuja nyumbani akuje.
Akitaka akae.
Akitaka kukaa akae.
Mlimaliza ruracio?
Sasa wewe unaenda sana. Ruracio. Ruracio bado si iliisha.
Ilisha? Ah,
Sasa si walitoroka. Mimi hata nilikuwa nasema sasa nitairudisha, sitaki.
utairudisha na ushamaliza.
Nitairudisha sasa. Hata tulikaa chini na Muriuki, huyu ndugu ya mzee.
Mm.
Tukasema wacha sasa, jua watu ni kama wako pamoja, turudishe. Lakini hatuwapati. Mama ya Gari na yeye huyo ati yako na arthritis. Sasa unajua hawezi tembea mbali. Sasa mimi nitafanya aje?
Na si mngepeleka tu kwao.
Tupeleke kwa lazima waikujie, hatuwezi peleka. Si wao ndio walileta.
Eh, lazima wao ikujie.
Vyenye walileta, wapagane vyenye walipangana. Sasa wakikuja mimi niko tayari.
Na sasa hiyo wakiamua kukujia mko nayo.
We, hapo itakuwa mambo.
Hauna hata kidogo.
Sasa unajua hiyo kitu ni ya kitambo. Pesa sasa hii mtu anaweka.
Ni miezi.
Pesa sasa hii.
Ilikuwa pesa peke yake.
Eh?
Ilikuwa pesa peke yake.
Unajua lazima wangekuja na tuugauga, tuni, yani vitu.
Ziliisha kabisa.
Ah, saa hii siwezi kuwa.
Wewe ulikula peke yako wewe na ule brother ya
Si na ya brother ya mzee na nikalipa hospitali. Si mzee alikuwa hospitali.
uko mzee si anasema Sally ndiye alimtoa hospitali.
Ajui alimtoa wapi huyo msichana hata hakukuja na pesa. Alitoa ngiri 10 peke yake. Hizo zingine zote zilikuwa wapi? Kwa ruracio. Eh.
So hiyo wakati sasa hivi mzee bado hajagonjeka tena, amekuwa tu sawa.
Simuli sijui. Hajagonjeka. Mimi nangojaga aanguke ndio nimpeleke hospitali. Eh. Ni akiitiwa na watu kwa shamba ati ameanguka saa hiyo na nasema nduthi ikuje apelekwe hospitali.
Hutaki kujua venye anaendelea.
Sasa mimi
Na mnakaa pamoja, unangoja tu aanguke.
unakaa pamoja lakini kila mtu ako, mimi nikienda kwa mbuzi zangu ako kwa ng'ombe zake. Eh.
Sasa ni maisha gani shosho? Ulikuwa unataka hii maisha?
Sasa hii maisha yeye ndio alitaka.
Ni yeye ama ni wewe?
Mimi kwa nini?
Na venye uko na mzee mpole.
Ati mpole.
Si mpole.
Hii. Umeona venye mafuta kukulanisha unajua mimi sikuli vitu hizi mafuta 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 ni kunaona tu. Si ati ni mzuri wapi? Eh.
Lakini shosho uko sure unajua Ngare ni baba ya Mercy?
Sikuwa najua hiyo. Maneno ingine lakini hiyo sikuwa najua. Juu huyu Gale kitu ya kwanza sijai muona. Sijai muona, nilimuona wakikuja. Wakikuwa na nani na huyu na Mercy. Mbeleni sijai muona. Mm. Eh, sijai muona.
Sasa na home kumeendelea aje?
Sasa ni mfua mahindi iko mzuri.
Unapanda kila kitu.
Eh, nimepanda mahindi. Kila kitu madisi. Mm.
Na gown bado iko kama mna haya naweza.
Mimi sasa naweza isoma.
Kwa nini uichome? Si mimi naweza haya nini ya harusi?
Sasa sitaki aolewe. Siwezi taka sasa aolewe na huyu Gari. Nimeona wameshikana na Sally. Hata mimi unajua mimi naonanga kwa ndoto.
Ni kitu uliona, uliota.
Eh. Niliota hao watu wako pamoja.
Sasa ukaambia Mercy, ndo Mercy akatoa akili yake huko.
Nikamwambia hata toa hiyo vitu mingi hata hapo si tuliongea maneno mingi. Eh.
Na si Mercy amesema alikuwa anakaa peke yake most of the time. Kwani ulikuwa wapi?
Wapi?
Ama hizo sasa ulikuwa umerudi home?
Nilikuwa nimerudi home. Unajua huku nilikuwa nakaa kwa dada yangu. Eh.
Hebu nielezee hiyo story ya nini? Ya venye alikuita ya mimba ikitoka. Kwa nini ukukuja hizo wakati?
Unajua singeweza, unajua ilikuwa usiku. Nikamwambia alale tuende asubuhi. Sasa asubuhi kufika maneno imefanya nini? Iko hivyo.
We pole.
Mm.
Uliamini?
Eh, niliamini unajua huyu mjukuu anidanganyagi.
Anasemanga ukweli.
Eh, anasema ukweli kabisa. Hakuna kitu ya kudanganya.
Ah.
Mm. Yes.
Kwa hivyo hiyo ni poa.
Mhm.
Ehe. Mimi ningependa kuona Kariuki.
Eh?
Utaniachia namba ya Kariuki nimpigie simu.
Ah, sina na. Unajua hii simu ni mpya mpya, sijaweka namba ya Kariuki. Eh.
Na mbona hujaniletea kuku shosha akishuali?
Lakini nimeleta madisi.
Iko wapi?
Niko na madisi.
Utanipea?
Madisi lazima ningekuletea. Je, yako wapi? Nilikuwa nimemletea muhogo.
Umesema ni mtu mbaya sasa hii.
Eh, lakini muhogo siwezi kosa kumletea.
Hata kama ni mbaya.
Eh, juu anataka kuingia kwa simu yangu ati aingie ingie ya Kariuki. Hapana. Alikuwa anataka kuingia kwa simu zetu. Sasa hapo ndio tulikosania.
Kwa Kariuki, mbona umesema tu Kariuki juu kulikuwa na mambo.
Hakukuwa na mambo, lakini kwa nini aingie kwa simu yangu?
Eh.
Eh, kwa nini aingie kwa simu yangu?
Na sasa hivi umeacha mzee na nani? Umekuja Nairobi.
Mimi namwachaka hivyo. Hey, ningekuja na yeye. Ningekuja na yeye. Hata ajui kwenye niko.
Si unajua.
Sikumwambia.
Umemwacha tu hivyo na ukakuja.
Eh, nilitoka nikakuja Nairobi.
Na sister yako sasa hivi anaendelea aje?
Ako vizuri, ana ubaya.
Nasikia kusema
Lakini hata unajua sijafika kwake. Eh?
Umekuwa wapi shosh?
Eh.
Unajua sasa wakati nilikaa huku, unajua mimi ni mtu wa marafiki marafiki. Mm.
So unakaa tu kwa marafiki.
Ni sasa ni kwa marafiki kwa marafiki.
Hata Kariuki ni rafiki.
Kariuki ako Gicagi. Lakini akijua niko huku, unajua saa zingine anakujaga kununua nguo. Eh. Anaweza kuja.
Yaani shosho mama hutaka ushago.
Mimi Gicagi hata naona niuse mbuzi kama tatu.
Ehe.
Si uliniambia kuna nyumba ya 200?
2,000 shosh.
Oh, ni 2,000.
Eh.
Eh, hiyo nitakaa.
Eh.
Nyumba 2,000.
Eh.
Ndio usikie tu ushago.
Eh, mi ushago sasa.
Sasa uache ushago nyumba kuja utafute nyumba ya 2,000 huku.
Eh.
Hey, shosh.
Eh.
Sio 2,000 huu unaweka kila mwezi unaongezea mbuzi, unaongezea mbuzi.
Hapana. Mi hata hiyo kazi ya shamba nimeshoka. Nimeshoka.
Sasa utaacha mzee afanye kazi ya shamba peke yake.
Afanye.
Na sasa hivi wanaelewana na huyo ndugu yake mwenye mlikujanga ruracio.
Walikosana hata wakiwa watoto. Unajua huyu mzee ni mpole wa nini watu, kugonganisha watu.
Sasa aligonganisha nani?
Eh. Sasa kama hawasikizani na ndugu yake na ni damu moja, mimi ndio nitasikizana na yeye na mimi si wao. Niambie. Akose kusikizana na watu wao, mimi ndio tutasikizana kweli? Niambie hata wewe. Eh?
So acha nikuulize, na hiyo siku ya harusi wenye ilifika mkaona Ngare hakuji, mlifanyia aje hizo vitu na najua
Si hata siku ya harusi, unajua mi ni mzee, nilianza kuona mbali. Nikaona mbali, lakini nikaona nikiambia mjukuu mambo itakuwa baya. Eh. Sasa nikaanza kumtayarisha, si lazima kukuwe na harusi, hivyo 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 hivyo. Mpaka ikawa hivyo. Hmm?
hamkwenda hasara?
Sasa tu unajua hasara lazima iingie kidogo. Eh.
Lakini poleni.
Tumeshukuru.
Maybe sasa Mercy atapata mwanaume mwingine mwenye anamfaa.
Amuna mzuri mwenye anamfaa, lakini Ngare alikuwa mzuri.
Mwenye anamfaa, si ndio? Na rika yake. Sasa yeye akikuja shosh utamkubali?
Eh, naweza angalia mambo mawili matatu.
Akikuletea tu 100,000.
Unajua pesa nayo.
Lile sabuni ya roho.
Eh, si pesa, ukiwa na pesa saa ingine hata ulisema hii kijana anaitwa Kiko. Anaitwa gani?
Ito.
Eh, amenipea 300. Eh, sasa unajua ukiwa na pesa uko mzuri.
Unatulia.
Eh.
So, niulize, sasa hii Ngare akikuja akupeka 100,000.
Mm. Mm.
Harusi itafanyika ama itafanyika?
Hatuwezi mchu. Si unajua si mbaya sana. Eh, si mbaya vile.
Ai! Shosh, unapenda pesa sana.
Si ati hakuna mtu apendi pesa, lakini mimi si sana sana.
Ai!
Eh.
Si hata 20,000 unaweza kubali wewe.
He, kwanza saa hii unajua ni kubaya, tunatafuta pesa ya kununua fertilizer.
20,000.
Eh.
Sasa kupatia ka 20,000 hivi.
Mi nasema harusi ifanyiwe, lakini akuwe mtu mzuri.
Asi change.
Eh. Ae.
So pesa harusi
Eh. Akikuwa mtu mzuri harusi iendelee.
inaendelea.
Eh, lakini ati akuja hivi hivi, hapana.
Mkono bure.
Mkono bure haurambwi. Eh, lakini akikuja tu na pesa basi. Eh, mi bora tu mjukuu wangu akae vizuri.
Shosh. Akae maisha poa.
Eh, akikaa maisha poa hata mi niko poa.
Basi unakubaliana na shosh?
Si mimi nakwambia.
Shosh ni the best advisor.
Yes.
Mi nitamsikiza tu.
Guys. Sasa akikwambia hata Ngare ndo huyu, endeni unaenda.
Eh. Eh.
Itadepend na chenye ataangalia one two.
Eh. Eh.
Yeah?
Eh.
We?
Eh.
Hey, tuko na mengi ya kuongea.
Eh. Mm.
Anyway guys, walisemanga pesa ni sabuni ya roho and acha to hope for best. Acha to hope for the best kwa hii familia na hope their peace will come back. Tuwaombee pia, ukiomba hapo unaombea familia. Don't forget to subscribe and turn the notification bell on. Until next time guys, bye bye.